Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena katika kikao cha sita kuhusiana na maudhui yetu ya tumjue adui na mbinu zake. Mahali tulipofikia ni kwamba tulisoma hadithi ambayo Imam Sadiq alayhi salam anatuambia tujitahadhari kutokana na nafsi, na nafsi tuamiliane nayo kama adui, kwa sababu akimalizia kwa kauli tuliyosema, anasema ya kwamba falaisa shay'un a'da lirijali min ittiba'il hawa, yani kwamba hakuna kitu ambacho ni adui zaidi kwa mtu au kwa watu kama vile kufuata hawa za nafsi. Sasa itiba'il hawa ndio tulisema ndicho kitu hatari ambacho kinasababisha tuwe tutaangamia. Yani uadui wa wetu na nafsi ni kutokana na jambo hili la kufuata hawa za nafsi zetu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa kama vile tutakuja kuzungumza pia zaidi, ni kwamba nafsi amaratum bisui illa ma rahima rabbi, yani Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba inna nafsa la amaratum bisui, kwamba nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Nafsi haiamrishi mazuri, huwa inaamrisha mabaya. Tena Mwenyezi Mungu anatilia mkazo inna nafsa, hakika nafsi, la amaratun. Hii la pia ni ya kutilia mkazo, hakika ni yenye kuamrisha mabaya, maovu. Sasa hii ndio tatizo. Sasa hii itiba'il hawa au kufuata hawa, tulisema hawa ni zile ni matamanio ya nafsi. Nafsi huwa ina matamanio na huwa matamanio yake kuyafikia mwisho na kikomo hamna, yani ukiwa utaipatia itataka na kutaka na kutaka na kukuangamiza. Wakati mwingine tunakuta mwingine anaifanya hawa nafsi yake ndiyo kama Mungu wake, anaiabudu, na anapoiabudu yani anakwamba kila kitu kama vile Mungu anavyokuamrisha nafsi unaitii kama vile amri za Mwenyezi Mungu. Mtu ameiweka ndio juu na ndio ibada yake na ndio kitu bora kabisa. Hii hawa ya nafsi inaangamisha. Kuifuata hawa ya nafsi ina madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llahi afala tatadhakkarun. Hii aya inasema ya kwamba je, afaraaita, je, umemuona ambaye mwenye kuichukua kuifanya nafsi nini hawa yake kuwa ndio Mungu wake? Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona ambaye amefanya hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake? Akifanya hivyo athari zake zinakuwa nini? Wa khatama wa adallahu ala ilmin, na ikawa imempoteza na huku anajua, ana ilmu, anajua ya kwamba hii si sawa. Anakuwa kwa mfano anajua pombe ni kitu kibaya na maovu mengine huenda akawa anafanya ni mabaya, lakini anaendelea kuyatenda. Kwa hivyo nafsi ikampoteza, hawaza nafsi zake zina. Wa khatama ala nafsihi sam'ihi, ikamfanya ile hawa kuifuata ikamfanya akapigwa muhuri, yani ikamfunga, akafungwa makao masikio yake hayasikii, wa qalbihi, na moyo wake pia haufahamu, wajaala ala basarihi ghishawa, na akafanya ikajali, akawa inafanya nini kwenye macho yake, akawa na kizuizi, sitara, haoni. Na inaendelea faman yahdihi min ba'di llahi afala tadhakkarun, yani nani atakayemuongoza baada ya Mwenyezi Mungu? Je, mbona hampati kunini kukumbuka? Hii yani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaweza kumuongoza mtu anapofikia mahali hapo. Na Tukimalizia na hadithi nyingine kuhusiana na itibai hawa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba inna akhwafa ma akhafu alaykum ittiba'ul hawa wa tulul amal. Tulul amal, yani kwamba hakika kitu ambacho nawahofia nyinyi ambacho ni hatari baada ya mimi kuondoka duniani, kitu ambacho nawahofia ni nini? Kufuata vitu viwili, yani akhafu alaikum ithnani, vitu viwili, ittiba'ul hawa wa tulul amal, yani kufuata matamanio yetu na hawa za nafsi zetu, wa kufanya na kupili tulul amal, na matamanio mengi. Athari yake nini? Fa amma ittiba'ul hawa, ama mtu akifuata hawa na matamanio yake, fayasudduhu anil haq, yani inamzuia kutokufuata na kukubali haki, kama vile tumeona aya imesema khatama ala sam'ihi, yani macho yake, masikio yake, moyo wake, vyote vinakuwa vimefungwa, hawezi kusikia tena, yani kwamba haki hawezi kuikubali. Na ama tulul amal, na ama matamanio au matarajio mengi na marefu ya kutaka hiki na kile, na kwamba nitatajirika, nitaishi miaka mingi, na haya yote, fayunsi al-akhira, inamfanya mtu kusahau akhera. Tukutane kwenye kipindi kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.